CEO wa Konde Music Worldwide tunafahamu yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ya muziki na tayari ameshafanya tour kwenye sehemu mbili tofauti, miji miwili tofauti kipande cha Marekani, nazungumzia Ohio pamoja na Houston. So tarehe 18 Septemba Harmonize atakuwa na show nyingine kipande cha Phoenix. Anaendelea kushare matukio tofauti tofauti ya namna ambavyo amekuwa akiishi kipande kile pale cha Plus One, nazungumzia Marekani. Na mbali na yeye kwenda kufanya shughuli zake za muziki, Harmonize yuko kule pia kwa ajili ya mitikasi yake mingine. Tunafahamu kuna mambo mengi anafanya, kuna biashara tofauti tofauti pia amekuwa akizifanya. So ameenda kufanya shows, lakini kutengeneza pia connection nyingine nyingine. Tumemshuhudia pia Ibra akiwa na Harmonize, na yeye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameenda kujitengenezea mazingira mazuri ili huko baadaye tusije tukapata tabu pia ya kupata watu ambao wanaweza kutuwakilisha vizuri kimataifa pia. So Ibra ameenda kuchukua experience, Harmonize ameenda kufanya tour yake kwa ajili ya kupromote mziki wake, kupata pesa pia na vitu vingine pia. So anaiwakilisha nchi kipande kile pale. Ameshare matukio tofauti tofauti ya vitu vyake vya thamani ambavyo aliweza kuvinunua akiwa kipande hiko hapo, na cha kushangaza zaidi ni huu mkufu wake ambao umekuwa ukiwakawaka wakati wote. So hili ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliulizia kwamba imekuwaje Harmonize, hii cheni sitakuwa ni ya gharama sana na vitu vingine kama hivyo. So shuhudia cheni ya Harmonize ambayo imekuwa ikiwaka na kuzima pia, na ameisindikiza na maneno ambayo yameonyesha kabisa sasa hivi Harmonize ameamua kuwa serious kwenye hiki ambacho anakifanya. Video clip ni hii hapa, nimekusogezea kupitia SamMisago TV. Unaweza kuicheck na kuniachia comment yako hapo kwenye uwanja wa comment. Umeionaje? Amependeza? Ameboa? Unaichukuliaje pia? Niandikie hapo. Asante kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote.